Hizo nyakati unafikiri hazijafika, unafikiri hazijafika. Maana wewe unasema mpinga Kristo atakapokuja mimi nitakataa, wakati tayari umeshapigwa chapa ya 66, unasema nitakataa. Naye anaenda na wakati, haishi kule, maana haya yalitabiriwa kule, lakini naye anaangalia upepo. Mwanadamu wa sasa hivi yukoje, yukoje, uelewa wake umekaje? Sasa anaingia sawa sawa na uelewa wako, sawa sawa na nyakati za sasa. Ukisema nitakataa, wakati tayari umeshapigwa chapa 66. Unapigwaje chapa 66? Unapigwaje? Nataka nikufundishe sasa kuikwepa hiyo. Tena hawapigi kule, zinapigiwa kanisa, kwa sababu ni vita ya kiroho baina ya mtu na Mungu. Maana kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7, Biblia inasema roho wachafu, yani joka na malaika wa Mungu, wanagombana sana, wanapigana sana, lakini shetani hajawahi kushinda. Anayeshinda ni Mungu, anayeshinda ni malaika wa Mungu, anayeshinda ni Yesu Kristo. Anatushindia. Na ile vita, nataka nikwambie maana ya ile vita ni nini? Unagombaniwa wewe. Mungu amekuumba una kila kitu, una vyote, lakini shetani ananyang'anya. Maana hivyo ulivyo navyo vinafanya umshinde. Sasa anakuja kupiga uchumi wako, anakuja kupukuchua maisha yako, na akipiga uchumi wako kanisa limekwisha. Limekwisha. Tena afadhali wachungaji wetu wanajipambania maisha yao, wanaenda mashambani, maana hawakuamini. Hawaamini kama umesimama na Mungu, hawaamini kama umeshika sheria ya Mungu. Wanaenda mashambani, wanafuga, wanalima, wanafanya bishemishe, wanafanya kazi ili asikulemee. Maana wamekushitukia. Shetani amepiga uchumi wako ili aipate madhabahu, lakini ameshindwa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, anapoingilia anakamata uchumi wako. Inafika mahali kesho hauna hata shilingi 100 ya kutoa madhabahuni. Kesho kutwa hauna hata shilingi 100 ya kutoa madhabahuni. Wiki ijayo hauna. Amepiga uchumi wako kweli, hauna. Haya, familia, baba ataishije? Sisi ndio watoto, tupeleke madhabahuni. Kazi ya mchungaji na mama mchungaji ni kulitegemeza kanisa kwa maombi tu. Tumewapa kazi maradufu, asimamie kanisa akafanya kazi yake. Jukumu la kanisa ni kuzitunza familia, ni kutunza familia za wachungaji, ni kumtunza mchungaji. Haya, kwa sababu kwetu tumepigwa kiuchumi, tayari watoto wawili wa mchungaji wanafukuzwa ada. Wakifukuzwa ada, yale majamaa yanakuja, yanaona, yanakuja kwa mchungaji. Mchungaji, pole pole baba, pole pole, watoto wako wawili wamefukuzwa ada, tutakulipia sisi, ila kwa sharti moja. Kweli mchungaji akiangalia, akikuangalia wewe, akijiangalia yeye, hana uwezo wa kuipata milioni kwa siku tatu. Hana uwezo wa kupata milioni 2 kwa siku tatu ada ya mtoto wa chuo. Hana. Je, akubali watoto wabaki nyumbani ili aone aibu, ili atie aibu, au aendelee mbele, asonge mbele, akubaliane na wale wanataka mkataba gani? Kwa sharti moja, tutawalipia watoto wako ada. Unakuta ada ni milioni 4 kwa watoto wote wawili au milioni 5. Umepigwa uchumi wewe. Tayari huyu mchungaji anaingia mkenge, anakubaliana nao kwa sharti moja tu, usilitaje jina la Bwana, usilitaje jina la Yesu. Unakuta mchungaji amekauka baada ya kusema katika jina la Yesu. Utasikia katika jina la Yesu. Kuna kitu ameongeza pale, wewe hujui, lakini umepumbazwa. Tena hauna neno, alafu hauna cha kukusimamia, hauna cha kukutetea, hauna ambacho unaweza kujua kwamba huyu mchungaji sasa amepotea, kwa sababu ya wewe kutokuwa makini katika zaka na matoleo. Haleluya. Sasa tayari kanisa limekamatwa, kanisa limetekwa. Wengine tunawachagua wenyewe kanisani, wewe utakuwa mtunza hazina, lakini huyu tunayemchagua kumbe ameingia kwa siri patakatifu, amekuja kama mwana wa nuru. Maana Biblia inasema wengine watajiita Makristo. Hey. Wengine watakuja watajiita Makristo. Sisi sio Makristo, sisi ni Wakristo. Haleluya. Sasa hao Makristo unawajua wewe? Nini unatazamia? Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2. Tuanze sura ya mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema, malaika kwa yale makanisa saba. Malaika, hebu nianzishie hapo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Amen. Amen. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikae
Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza.
Amen.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Amen. Amen. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
Haya ndiyo anenayo
haya ndiyo anenayo yeye
azishikae hizo nyota saba
azishikae hizo nyota saba
katika mkono wake wa kuume,
katika mkono wake wa kuume,
yeye aendaye katikati ya vile vinara saba
yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
vya dhahabu.
Inatosha. Mstari unaofuata unasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Hey. Hey. Umewajaribu wajiitao mitume. Wewe unawajaribu kwa kutumia nini? Unatumia nini kuwajaribu kama wametokana na Mungu? Ili ushinde unatumia nini? Maana ushindi wetu sisi ni katika neno. Sasa hatuna. Tumesoma Mwanzo kwamba Yesu kule asubuhi kwamba Yesu aliwashinda wale, wakasema mbona unajiita wewe peke yako ndio Mungu? Akasema kwani hamkusoma kwenye Torati kwamba Mungu mwenyewe alisema kwamba ndinyi ni miungu na wana wa aliye juu? Anasema mimi Mungu nimesema ndinyi ni miungu, ndinyi ni miungu na wana wa aliye juu. Wewe hauna hicho cha kukutetea. Hauna. Waislamu wanakufundisha Biblia yako wewe mwenyewe na wanakushinda. Sasa ni nani ana nguvu hapa? Sasa nataka nikupangie Biblia kwa haraka. Usisome Biblia kwa kutiririka hivyo. Biblia haijaandikwa kwa mtiririko huo, itakukata. Biblia nzima ina sura moja. Soma, nimekwambia anza pale kwenye, utasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa mwisho wa 31. Mstari wa mwisho. Tena hapo jamani, nataka niwaelekeze Biblia ilipoishia. Biblia ilipoishia. Nimesema Biblia nzima kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kina mstari mmoja tu. Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hakuna kingine kinachoendelea mbele. Ukikiweka utakuwa umeongezea wewe. Na Biblia inasema usiongeze wala usi. Sasa usikilize Biblia ilipoishia. Soma hapo mama, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 na 31.
Amina. Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31.
Naam. Hapo ndio mtege masikio nyewe mliosinzia, ndio amkeni tu. Amkage tu hapo. Ehema.
Mungu akaona
Mungu akaona
kila kitu alichokifanya,
kila kitu alichokifanya,
na tazama ni chema sana.
na tazama ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Kila alichokifanya Mungu sasa kwenye uumbaji tangu mwanzo huku amemaliza kila kitu. Akachunguza akaona kila kitu ni chema. Siku ya sita kila kitu ni chema. Ilikuwa ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Ya sita. Mungu aliumba sisi siku sita akamaliza. Siku ya sita. Ehe, twenda Mwanzo sura ya pili inakoishia Biblia. Anza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utakuwa unasoma kwa vituo ili tuelewane vizuri hapa. Endelea hapo mama.
Mwanzo sura ya pili, nitaanza kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Amen.
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Basi mbingu na nchi zikamalizika. Wewe usiwekage vya kwako. Basi mbingu na nchi zikamalizika. Ehe.
na jeshi lake lote.
Na jeshi lake lote.
Mstari wa pili.
Amen.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
Amen. Akastarehe siku ya saba. Yaani kazi imeisha sasa. Angalia anapohitimisha kazi yake. Akastarehe siku ya saba.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mstari wa tatu.
Watatu.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya saba.
akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
Amen. Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo alistarehe
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
aliyoiumba. Akaacha kuifanya kazi yake yote aliyoiumba, na akaacha kuifanya kazi yake yote aliyoiumba. Mstari wa mwisho wa 4. Huo sasa utegee masikio sana. Mstari wa 4 na wa mwisho. Usikilize. Hapo ndipo Biblia ukiongeza wewe utakuwa umeweka vya kwako. Tusomee hapo mama. Muhimu sana.
Mstari wa 4.
Amen.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbinguni na nchi zilipoumbwa.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu. Soma tena.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa
Umesikia sasa? Kuna kinachoendelea hapo. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi siku ile vilipoumbwa.
siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Kuna kinachoendelea hapo? Biblia imeishia hapo. Chochote utakachokisoma kuanzia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5 kule mbele sasa kuna kutafsiria kilichokuwa kimeandikwa hapa. Kuna tafuna sasa ambacho kiliandikwa hapa. Maana hapa pameandikwa kwa ufupi. Yaani tunasema yaliyomo au ufupisho wa Biblia nzima. Wote uko hapa tuliposoma sasa. Unayesoma umenielewa? Huku mbele sasa kunaanza kueleza. Naomba soma mstari wa 5 pale uangalie kwamba sasa hapa huku mbele ni historia ya yote yaliyofanyika hapa. Sikia mstari wa 5 sasa ili ujue kwamba kweli ni historia. Maana sio yaliyomo wala sio ufupisho. Ndio historia sasa inatutafsiria kilichofanyika huku nyuma. Ehe.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5.
Amen.
Hapakuwa
Umesikia sasa hiyo? Hapakuwa. Huku sasa tulikoanza kusoma kule. Ehe.
na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni.
Amen. Inatosha, inatosha kama hapakuwa. Yaani anafafanua sasa kule ambako Mungu aliumba. Maana vyote vilizungumzwa kule, kwa huku vinafafanuliwa ili wewe uelewe. Huku mbele ni historia, lakini hapa mwanzo ni yaliyomo. Yani kila kitu kiliishia hapa, lakini kwa namna ambavyo imeelezea hauwezi kuelewa. Ndio maana tulisoma kule Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Sura ya pili 18. Vipi, ni historia au ni yaliyomo? Kwenye 18 kule, Mwanzo sura ya pili 18. Hamujaelewa. Halo. Darasa hili ni gumu. Hii semina ya siku 4 jamani. Leo leo tu. Chungaji. Jamani, nawalisha vigumu leo leo. Mtaelewa mwe. Muda hamna. Walimu tunataka muda. Anasi tu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Inaonekana aliumba siku moja. Kumbe Huku mbele kunaeleza aliumbaumbaje hapa, alianza na nani akafuata nani. Tafsiri ya huku mbele maana yake sasa anasema akaona si vema wawe peke. Unagundua kumbe alianza kuumba mwanaume. Kwa huku mbele ni historia inatutafunia, inatufafanulia huku nyuma ya huku nyuma kwamba kumbe alianza mwanaume akaona si vema awe peke yake. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 anasema kumbe mwanadamu alitoka kwenye mavumbi. Kumbe alifinyangwa kutoka mavumbini. Alafu inasema akapuliziwa pumzi ya uzima puani mwake ili huyu mwanadamu akamilike sasa katika utakatifu. Yaani awe wa Mungu, awe wa Mungu kabisa. Ile sura ya Mungu, mfano wa Mungu ujidhihirishe kabisa kwa huyu mtu. Shetani naye kaingia hapo hapo, katutoa kwenye sura ya Mungu, kwenye mfano wa Mungu, katutoa kwenye mfanano wa Mungu, katutoa, katubumba kwa sura yake tena. Mungu amemtuma mchungaji wako sasa ili akurudishe kwenye uhalisia wako, akuchonge tena. Yaani yeye anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Sisi sura tulio nayo hapa hatufanani nao huko. Na ndio maana hata ukinitazama mimi nafanana na walevi, hatufanani nao. Lakini kuna baba ambaye Mungu alimtumia anirudishe tena, anichonge tena, nirudi kwenye uhalisia wangu, kwenye uhalisia wa Mungu. Ni mchungaji wetu, ndio mwenye kazi. Jamani, amepewa kazi. Wakati anasema ailime na kuitunza, akasema yuko peke yake hatoshi,